Hujambo mtazamaji wetu na karibu kwenye idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Leo hii tuna furaha kama unavyoona, nimetabasamu kweli kweli kwa sababu tunaye mgeni ambaye ni wa heshima kabisa kwetu sisi, Rebeca Gyumi kutoka Tanzania, lakini amefika hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Labda atatueleza nini kimemleta mpaka hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa.
Asante sana. Nimekuja hapa nikiwa ni mmoja ya washindi wa tuzo ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu. Kwa hiyo leo tulikuwa tumekuja hapa kwa sababu ya kuweza kupokea rasmi, ambapo tumetunukiwa tuzo hii katika ukumbi wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Na tumetunukiwa na Rais wa Baraza la Umoja wa Mataifa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa. Sasa labda wakati ulisikia Rebeca Gyumi ikitajwa kwenye ukumbi wa Umoja wa Mataifa, ulihisi vipi? Kwa sababu tayari ulikuwa unafahamu kwamba umetuzwa, lakini wakati jina lako lilisomwa hapa New York, hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ulihisi vipi?
Ndio. Unajua ni hisia ambazo saa nyingine unaweza ukaona kama unaota.
Naam.
Ya, kwa hiyo hata kwangu ilikuwa ni hivyo, lakini nikagundua kwamba sio ndoto, ilikuwa ni uhalisia.
Ndoto. Naam.
Lakini kwangu niseme tu kwamba ninaona ni heshima sana kwa nchi yangu, Tanzania, kwamba kupitia kazi ambayo nafanya na wenzangu, kupitia shirika langu, basi nchi yetu na leo imekuwa moja ya nchi ambazo zimetajwa kupitia kazi ambazo nafanya nchini Tanzania. Kwa hiyo naona ni heshima kubwa sana.
Na ni heshima kubwa kwa nchi yako, lakini pia nadhani kwa wasichana ambao labda wanakutazama ama ambao labda kwa njia moja au nyingine umebadilisha maisha yako, maisha yao kwa mambo ambayo unafanya, ungetaka kuwaambia nini kwa wewe kupokea tuzo hii?
Niseme tu kwamba nafikiri huu ni ushuhuda kwamba unapokuwa unasimamia kile ambacho unakiamini kwa ukweli kabisa, na unapokuwa unafanya kile ambacho moyo wako unakusukuma kwa nguvu zako zote na ukaweka jitihada zako zote, basi dunia pia ina namna ya kuweza kukutambua. Niseme tu kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikaweka mipaka kwenye ukubwa wa namna ambavyo sisi kama wasichana tunaweza kuwa au kufikia kama tutaamua kuchukua jitihada za dhati kabisa kuweza kufanyia kazi ndoto zetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wasichana napenda nitumie nafasi hii na naamini kwamba labda tuzo hii inaweza ikawapa hamasa ya kuweza kuzifanyia kazi ndoto zao, za kuweza kuwa jasiri na thabiti kwenye kusimamia yale ambao wanayaamini.
Naam, ambacho ni kitu cha muhimu. Tunajua kwamba hapa kwenye Umoja wa Mataifa wamekupa tuzo, lakini kama Tanzania umeibeba nchi, lakini vile vile kama Afrika, kwa sababu wakati mwingine wasichana wanakuwa wanasahaulika. Sasa labda kwa yule msichana ambaye labda amekata tamaa, anaona hana matumaini, ametoka nchi maskini, utamwambia nini siku ya leo?
Mimi nafikiri niseme tu kwamba zile changamoto ambazo unapitia siku zote, ukiangalia vizuri ni fursa. Ni namna ambavyo unaweza ukajitafsiri kwamba mazingira ambayo ninayo au ninayopitia yasitafsiri mwisho wangu. Kama tutaamua kusema kwamba sisi kwa sababu tunatoka kwenye nchi maskini au nchi ambazo labda familia zetu labda hatuzitupi kipaumbele, basi ndio iwe mwisho wa sisi kuona kwamba tunaweza kuwa wakubwa, tutakuwa hatujitendei haki. Tutumie mazingira ambayo tunayo, changamoto ambazo tunazo, kuweza kuonesha kwa uthabiti wetu kwamba sisi ni wakubwa zaidi ya changamoto zetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa msichana mwenzangu ambaye anapitia changamoto mbalimbali, changamoto zisitafsiri mwisho wa maisha yako. Changamoto ziwe hamasa, zitumie kama ngazi ya kupanda kuweza kujiboresha kwenye maisha yako.
Naam, asante sana Rebeca Gyumi kwa kututembelea na asante sana mtazamaji wetu. Ama kweli chanda chema huvikwa pete.